Sikiliza, mimi nilikuwa naomba uweze kunikubalia niweze kuoa, tuanzishe maisha yetu, kwa sababu nakupenda sana na sitaki tupoteze muda sana kwenye haya mahusiano. Kwa naomba unikubalie nikuoe.
Sawa, nakuelewa, lakini mimi kiusema ukweli naogopa sana ndoa, kwa sababu ukiangalia marafiki zangu wengi wameingia kwenye ndoa na wanapitia changamoto sana. Mfano Nuru ameingia kwenye ndoa hana hata muda, lakini ukiangalia sura yake haionyeshi kwamba ana furaha katika ndoa. Ndio maana naogopa sana ndoa, naogopa kuolewa, maana najua tukiingia tu kwenye ndoa tutaanza tena changamoto na misukosuko tena itaanza katika ndoa yetu. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakubali ombi lako.
Angel, usiangalie maisha ya watu wengine. Mara nyingi wengine wanapoingia kwenye ndoa labda unakuta hawajapendana ukweli, lakini mimi nakupenda sana na sidhani kama hizo changamoto zitaweza kutokea kwa sababu nakupenda sana. Kubalie niweze kukuoa.
Nakuelewa, lakini sidhani kama ombi lako nitalikubali kwa sababu ndoa ni kitu kigumu sana. Unaweza kukiona ni kitu chepesi, lakini ukiingia kwenye ndoa ndio utaelewa kwamba ndoa ni ngumu, kwa sababu mara kwanza ulikuwa unaishi mwenyewe, sasa hivi tunaingia tukiwa wawili. Mara kwanza ulikuwa unajitafuta, ukileta riziki ni ya wewe peke yako. Sasa hivi ukileta riziki lazima tushare wote wawili. Kwa sijui kama utaweza na sijui kama utanihudumia vizuri.
Sikiliza Angel, naelewa unachokizungumza, lakini mimi ninaposema kwamba naingia kwenye ndoa it means nishajiandaa. Na kuhusu kipato changu hizo riziki tunazopata, mimi nitakuhudumia vizuri kwa sababu nishajipanga. Nakupenda sana. Ningeomba unielewe, tuanze maisha mapya ya ndoa.
Sawa, ombi lako nitalifikiria. Kama litakuwa jema nitalikubali, kama nikiona si jema sitakubali. Msimamo wangu utakuwa pale pale. Kwa nipe muda nifikirie, nitakupa jibu lako.
Angel, mimi najua unaelewa nakupenda sana. Kwa ningeomba uweke muda wako vizuri na uweze kunipatia jibu langu.
Asante kwa upendo wako, ila mi naondoka. Bye.
Haya, poa.
Haya.
Unajua nini Wizo, yaani hapa nilipo nina furaha, yaani I'm so happy. Kakako amekubali kunioa mwenyewe bila hata kumshurutisha. Kila muda namwambia mchumba wangu, naomba unioe nitakuwa mama mtu, naomba unioe nitakuwa. Yaani saizi kasema mwenyewe bila hata kumwambia. Yaani nina amani. Ameongea mwenyewe bila hata kumshurutisha yani.
Wacha we. Mwenyewe hizo taarifa ninazo, kakaangu aliniambia. Na mpaka kuja kuona kaka ameniambia taarifa hizo, ujue kweli yuko serious anataka kuoa. Maana tunataniana sawa, tunataniana mambo mengi, lakini katika hilo swala kwa kweli hanaga utani katika hayo mambo. Kwa hiyo ujue kweli Wizo wangu, kakaangu anakupenda sana. Kwa hiyo jiandae tu kuolewa.
Wizo, sio kama unanipanga, amekutambulisha Wizo wengine huku unaanza kusema oh, Wizo atakuwa kweli.
Wizo, mimi nishai kukudanganya kweli? Sijawahi. Yaani kuja kuona mpaka nimekuambia ujue kweli kakaangu anakupenda. Kakaangu yuko serious. Alafu sijai kumsikiaga na wanawake wengine. Labda wewe huyo umesema mwenyewe. Ila kwa kweli anakupenda sana. Kwa hiyo tusubiri ndoa. Wewe wifi yangu wa kweli kweli.
Sawa Wizo, yani mwenyewe nina furaha hapa. Yaani sherehe tunayo na tunatamba nayo, sijui unaelewa. Yaani nina furaha. Asikwambie mtu.
Yaani nina furaha sana. Yaani mpaka kaka amekubali kuoa. Yaani mimi hapa nasubiri zangu ubwabwa, mchele, ni mwendo wa kula, kucheza mziki. Yaani mimi ndo ninachosubiri. Kwa hiyo nyie pangeni tarehe zenu huko, mjue kwamba sherehe lini, na mimi nipange watu wangu huko tuje kusherehekea. Nitaita mashoga zangu, nitaita kina Diana, nitaita kina Esther, yaani shughuli itakuwa pambe. Yaani ndugu jamaa na marafiki hawatokosa. Yaani hapa tunasubiri wali tu.
Yaani nakwambia Wizo, yaani hii ni bahati, sitaki kuichezea kabisa. Yaani maana wengine mabinti wengine watakuwa na yaani nahisi hivi vilio vitakuwa viko hapo vinawaka. Pia nataka kuolewa sijui nini, yaani watakuwa wana wivu, acha tu. Yaani hapa nilipo, yaani wewe acha tu. Yaani nina amani. Unajua Nuru, hii swala la ndoa lipo serious. Yaani huwezi amini, hii ndoa imekubalika.
Kumbe mchumba wangu ameshawashirikisha hadi kwao, nakwambia. Ameshaongea, yani nakwambia wifi yangu Angel huyo amefurahi. Yaani anafurahi sio kifani.
Hongera, ni jambo jema, maana kwenye ndoa ndugu wa kiume wana mchango mkubwa sana. Kwao ni hongera, nikupe hongera. Ila nilikwambia mpeane muda zaidi. Au wewe unaona muda mliopeana unatosha?
Ni kweli upo sawa. Ndiyo nimeshamchunguza na tumechunguzana. Alafu hii ni kama bahati. Si unajua vijana wa siku hizi aweza akakuoa kiurahisi rahisi. Wanataka tu wacheze afu wapite. Kwao yani hapa sitaki kuichezea bahati. Ila maneno yako mbona kama anataka kunipa wasiwasi. Kwa hiyo unataka uniambie nikatae au?
Ni kweli ndoa zinatafutwa, zinang'ang'aniwa, wanawake sasa hivi tunataka kuolewa, lakini unajua sio kila ndoa iko sawa. Kwa ndoa zina changamoto na sababu kubwa ya kuto kupeana muda. Ndio maana nilikwamba mpeane muda zaidi.
Ndiyo uko sawa. Ndoa nyingi zinasumbua. Nimeona na nimeshuhudia. Lakini mfano mzuri wewe hapo. Unaishi vizuri na mume wako au unapitia changamoto na unanificha?
Hapana, hakuna ninachokificha. Mimi na mume wangu tunapendana sana na sijutii ndoa yangu, lakini maisha ya ndoa hayafanani, na ndio maana niliomba mpeane muda zaidi ili usije ukajutia. Mngeendelea kudumu kwenye uchumba ili mjuane zaidi.
Nuru, sawa. Hebu tuachane na hayo. Kila kitu kitakaa sawa. Kilichobaki hapa ni kupanga sare, vijora, tutavaa nini. Naamini kila kitu kitakaa vizuri, hamna tatizo.
Sawa, wewe umelizia, mimi nani nipinge? Ila kwenye swala la visalesale, si unaelewa tena? Vijola, sare nisimamie mimi shoga yangu. Sawa?
Haya sawa, mimi ngoja niende.
Haya bwana, sie tupo bwana.
Angel, nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye ndoa. Sema ukweli, mimi mke wangu nampenda sana, ananipenda. Unajua sisi ni mfano wa kuigwa hapa mtaani. Kuna watu ambao wanapendana kama sisi. Tumetoka mbali mpaka nimeweka nia ya kumuoa, mpaka sasa hivi tuko kwenye ndoa. Hiyo basi ni kitu ambacho nilichokuwa nakiomba. Ukiona na mwanaume wako unampenda, hebu mshawishi akuoe, kwa sababu ndoa ni tamu, ni tamu haswa. Asikwambie mtu. Hebu fikiria, mimi mke wangu akitaka out namtoa, akitaka tuwe tufanye nini, yaani hata kuosha vyombo wakati mwingine namsaidia, hata kuchota maji namsaidia, yaani kwa ninavyompenda. Sijai mpiga, yaani hata sijai kumsukuma. Hiyo ndio kuonyesha kiasi gani ninavyompenda. Na sio mimi kumpenda tu, hata yeye ananipenda pia, kwa sababu kila anachokihitaji ananipatia. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, ingia kwenye ndoa. Ndoa tamu, asikwambie mtu wewe.
Ya kweli hayo ndio mnavyotudanganyaga. Mwisho wa siku tunaingia kwenye ndoa tunakutana na vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza kuingia kwenye ndoa, maana nasikia ndoa ni ngumu, ingawa wewe unanihadisia vitu vizuri, ila nachokijua ndoa ni ngumu sana. Yaani ukiingia umejipanga kisawasawa.
Sasa hiki ndio kizazi cha ChatGPT. Kwa sababu gani? Yaani wewe badala umuulize aliyeoa au aliyeolewa, lakini wewe unaenda kugoogle. Sijui dunia sasa hivi inaelekea wapi. Sasa nisikilize. Kuwa chombo cha starehe sio sifa kwa mwanamke. Mwanamke ili uweze kutunza heshima yako inabidi uolewe. Mwanaume pia ili uweze kutunza heshima yako inabidi uoe. Ndio maana kama mimi napendana na mke wangu, eh? Nakuta wakati mwingine tunatembea na mapenzi yetu wenyewe. Kwa hiyo sisi ni mfano wa kuigwa hapa mtaani.
We, hapana, naijua hiyo. Inabidi tupeane muda. Ndoa za siku hizi watu wanaingia wakiwa wadogo, ndio maana tunashuhudia watu wanapigana, wanaumizana. Mimi nawajua wanaume. Unaweza kushangaa hapa kwenye ndoa, tukiingia tu hivi kwenye ndoa anaweza kunibadilikia mimi. Mwanzoni usikute alikuwa ananipenda kweli, lakini tukishaingia tu kwenye ndoa anaanza kunichoka. Unajua tena masuala ya ndoa, watu wanatofautiana. Mimi siwezi kufanana na mke wako na wewe huwezi kufanana na huyu mtu ambaye atanioa mimi. Kwa hiyo unaweza kushangaa ndoa yako kweli ikae na amani na furaha, mimi nikaja kuolewa nikaa sina amani na hiyo furaha ambayo unaisema wewe.
Sasa nisikilize nikwambie kitu.
Mimi sitaki kuwa mshawishi sana, kwa sababu hapa naona kama vile napigia mbuzi gitaa.
Sawa, ngoja nimfikirie, huenda jibu langu likawa ni kumkubalia anioe.
Mimi sitaki kuwa mshawishi sana, ni wewe utaamua uwe naye akuoe au asikuoe. Bye.